And gentlemen. Ay, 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 ay. Hii ndio channel nilisema anaongelelea zile vitu mbaya na zile vitu watu walikuwa nafaa fanye na walikosa kufanya. Sasa next time kama wanaenda kufanya kitu wanahakikisha wamefanya vitu poa. Ndolo, not that we hate you, we just love you, but we hate the move you always take. Kwa sababu wewe pia ni binadamu tu. Lakini shida ya Ndolo ni moja tu, ni mbili, ni uganga na tamaa. Ndolo ni mambo ya uganga na tamaa. Alafu naona hapo kichini hapa naandika support handsome virgin Ndolo. Are you mad? Ati handsome virgin Ndolo. Why you primitive, my friend? Kusema kweli, alafu wewe acha kuita jina ya Dave. Wacha kuita jina ya Dave, sijui alikupiga. Dave hakukupiga. Mwenye alikupiga ni wakora wako. Watu wale uliwaroga ndio walikupiga. Champe na Frank. So wacha ku include Dave hapo. Najua unaweza include Dave because hao ndio wanafanyia Dave kazi. But don't include them. Alafu ya pili. Wewe unadhani Dave ameshashinda waganga ngapi? Hata huyo Ngoko Wangole huyo huyo unaongelelea, Dave amemshinda na nguvu. Huyo Ngoko Wangole unaongelelea, Dave amemshinda. Sasa coming to camera and telling us that Ngoko Wangole aende kwa Senior Dave, ambaye Dave akutibu. Mwambie huyo mganga akutibu. Mwambie kupeleke usi. Mwambie akaushe hiyo kitu ilikatwa. Mwambie akaushe. Ulipeleka circumcision. Mwambie akaushe ipone leo kama yeye ni mganga. Kama atambue yeye ni mganga. Huyu jamaa atakufa tu, huyu Ngoko Wangole anataka tu panga katwe kabisa. So kusema kweli, Champe and Frank jana ulifanya vibaya. Mlimfanyia Ndolo vibaya. Hata kama yeye ni mchawi hivyo, lakini yeye pia kuna damu. Ubaya yake kuna tamaa na is talking ruthlessly. So kufanya vibaya mlifanya, lakini mimi si, I will never support Ndolo, but pale mlichukua sheria mkononi, sio poa. Mwenye amepelekwa circumcision ufai kumfinya tena aumie, manake inaweza turn mbaya sana. Wakati atapona anaweza fanya vitu hazieleweki. Na akifanya hizo vitu hazieleweki, Dave ndio mtampea problems. Manake saa hii tuseme Ndolo amepona ghafla. Tuseme tu amepona alafu amekuja hapo kwa studio. So, wakati utakuwa kidnap ama wakati utapigwa, Dave ndiye atakushughulikia. Manake saa hii hauna mbele wala nyuma. I'm talking to Champe first. Champe, hauna mbele wala nyuma. Tulia tu. Ukisikia Senior Dave amekwambia kitu, take it the way he told you. Usipie Dave problems. I supported you wakati ulikuwa unataka kuenda, alisema usiende. But don't take advantage. Don't take advantage. Manake the moment you are taking advantage on things, Dave ni unapea problems. Na the moment unapea Dave problems, unazidi kumfurushisha. Please, please, give Dave easy work. Nyinyi wafanyakazi wa Dave, I'm talking to you all. I'm addressing you. Frank, usikuwe na hasira. Umesema Champe alikupigia simu. Na that doesn't mean sasa uchukue sheria mkononi. Nimekemea hiyo mapepo ya kuchukua sheria mkononi. We need to behave like mature people. Hata kama ulikasirika hapo, I don't care. Ulisatumika, ulisatumika na ulirogwa, ulisharogwa. Au hadi mkafanya hiyo maneno yenu. So kuchukua sheria mkononi, mnapea Dave problem. Hiyo, that's a warning and a warning and a warning. Champe and Frank, don't give Dave problems. Msipee Dave shida. Don't give Dave problems. I'm repeating, don't give Dave problems. Tulikutetea uli usiende. Anita amekutetea kwa sababu umezingirwa na wachawi. Ukienda kwenu mchawi, ukirudi huku na kufuata hadi huku kwa Dave. Na bila Dave wewe ungeshakufa. So tulia tu, fanya kitu Dave akikwambia. Dave akikwambia usifanye, achana nayo. Na akikwambia useme ile kitu kwa roho yako, sema.
Saa hiyo usiogope, usiogope, fear only God and your boss there. Fear God and your boss. Saa hii manake wale umebaki nayo ni fans wa Dave, Dave na Mungu. Hiyo ndio umebaki nayo. Lakini saa hii usifanye vituko ambayo inapea Dave stress, ambayo inampea shida, ambayo inampea vitu mingi, inampea stress. Hiyo hatutakubali na wewe. Unajua? Wakati ulikuwa kwa cell, hata huyo anko yako huyo alikuwa anatukuja kukuchukua. Alisema hana mbele wala nyuma na tumbo yake imefura. Anasema hana wala hana nyuma na kuna tumbo kabisa. Ni kama anakula vizuri, kazi yake ni kuroga tu. So don't give us problems, don't give the problems. Please, I warn you. Huo ni Ndolo. Wacha kujaribu kitu wezi. Hakuna siku utaua Dave. Wacha nikwambie real. Kuita Nguku wa Ngole hapo was not a good idea. Wewe kama unataka, ulikuwa unataka contributiwe ili iende OC. Unajua fans wanaweza kusaidia sana hata kuliko Nguku wa Ngole unakuja na. Huyo Nguku wa Ngole anataka kusaidie. Nataka hakusaidie. Wewe ungeenda kwa waganga. Umekuwa na shida kama hiyo. Fans wangekusaidia. Hata kuna wengine bado wamekupenda sana. Na hiyo uganga yako yote. Wengine ambao bado wamekupenda. Lakini wewe ni mtu ambayo hakuna tamaa. Kama una pesa unaona kama unakufa. Unaona tu uuze watoto, uuze makidini ndio ukuwe na pesa. Hatutakubali kitu kama hiyo. Watoto wa Tom mliuza, pesa ulipeleka wapi? Nasikia tuma 2 million. Hizo pesa mlipeleka wapi? Leteni hizo pesa uende utibiwe, utibiwe nayo. Hatutaki mjinga. Wacha kuita jina ya Dave na utoe jina ya Dave kwa mdomo yako. Kwish, wey. Otherwise, be careful. Huyo Nguku wa Ngole siku yake itafika. Na mwambie akupe pesa uende OC.